Ama kuanzia Friday haikuwa nafasi ya kusherekea, ilikuwa nafasi ya uchungu na mateso mengi na masikitiko mengi ambayo alipitia, lakini Biblia inasema kwamba yote alipitia ndio sisi tusipitie. Haleluya! So Biblia inasema kwamba alipokufa giza ikajaa na kitambaa cha hekalu kikapasuka kutoka juu hadi chini. Haleluya! Na ni kumaanisha kwamba si mwanadamu alipasua hiyo kitambaa, kwa sababu kilipasuka kutoka juu hadi chini, kumaanisha kwamba nyakati za kuhani ambaye angeenda mbele kututolea kafara kila mwaka, mara moja kila mwaka, nafasi ya kuhani huyo ilifika mwisho, na Yesu kufa kwake akafanya tupate access ya kuingia patakatifu pa Bwana. Semeni amen. Tuna nafasi ya kuingia. Wakati huo kitambo ni kuhani angeenda mbele za Bwana on our behalf, lakini Yesu alipokufa na kitambaa kikapasuka, ni kumaanisha kwamba each and every one of us have an access to the presence of God. Amen. Hatuwezi zuiliwa kuingia patakatifu, hatuwezi zuiliwa kuomba. That's why even in your private unaweza omba na mbingu ikusikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza mwambia Mungu nisamehe na akusamehe dhambi na makosa yako. Hata wakati wowote tumepewa access, na hiyo access, wapendwa, pia ni access ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ni tuingie kwa baraka, tuingie kwa ushindi, tuingie kwa afya njema na neema katika maisha yetu. Haleluya! Aliposulubishwa, Biblia inasema kwamba akatibuliwa kwenye bavu zake, maji na damu ikatoka. Haleluya! Na kwa hiyo damu ya Yesu Kristo tumewekwa huru mchana wa leo. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo tumekombolewa asubuhi ya leo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Maji na damu ikatoka bavuni mwake, na maji husimamia kutakaswa, husimamia purification, kuoshwa, kwa sababu ya hiyo tumeoshwa dhambi zetu. Haleluya! Kwa sababu ya damu iliyotoka bavuni mwake na maji iliyotoka bavuni mwake, we are cleansed this morning in Jesus mighty name. Na alipokuwa pale msalabani, na tunakumbuka alisulubishwa na wezi wawili, mmoja mkono wa kulia na mwingine mkono wa kushoto. Haleluya! Mmoja akamwambia, jiokoe kama wewe ni mwana wa Mungu, kama wewe ni mfalme wa Israeli, jiokoe. Lakini mwingine akamwambia Yesu Kristo, ni rehemu, nikumbuke utakapoingia paradiso. Yesu akamwambia, nitakuwa nawe in Jesus. Haleluya. Lakini kitu maana hapa ni kwamba Yesu akapewa kitu ambacho tulikuwa tunaita vinegar, kwa Kiswahili inaitwa siki iliyo kali. Akapewa hyssop, ufito wa hisopo. Na alipopewa hizo vitu kali, Biblia inasema kwamba akafungua kinywa akasema yote yamekwisha. Glory to God. Yote yamekwisha. Uchungu aliyopitia umekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niwaambie, kufa kwake msalabani haikuwa ishara ameshindwa. Hallelujah. It was not a sign of defeat. It was a declaration of victory. Ilikuwa tangazo ya ushindi wa kifo na kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Hakusema yamekwisha kumaanisha ameachilia ama ameshindwa. Hapana, alisema hivyo ikiwa tangazo kwamba ameshinda kifo. Glory to God. Ameshinda mauti. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye katika ulimwengu, na aliye ndani yetu ni huyu Yesu, huyu ambaye alishinda kifo na mauti. Ni yeye aliye ndani yako, ni yeye aliye ndani yetu. Kwa hivyo hata nasi asubuhi ya leo tunatangaza sisi ni washindi pamoja na Kristo. Haleluya! Sisi ni zaidi ya washindi.
Jana tumeongozwa wimbo pale conference na Dr. Sarah K ambayo inasema kwamba sisi ni washindi tena zaidi. Mashirosi, unakumbuka hiyo wimbo? Na ikatubariki sana. Haleluya. Sisi ni washindi tena zaidi. Glory to God. We are more than conquerors in Jesus' name. Matthew chapter 28 verse 1 to 6. Naona hata driver ako hapa kwa ibada. Situpigie driver wetu makofi pale mazuri. Anaitwa Jogona. Thank you for coming. Ni pale conference Kangundo Road. Kwa haraka nataka tumalizie. Matthew chapter 28 verse 1 to 6. Biblia inasema hivi. Matthew 28 verse 1 inasema, hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili wakakwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akavigirisha lile jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana pale Yesu aliwekwa ni jiwe lilifunga lile pango ama ile tomb. Amen. Hakukuwa mlango wa dhiki nyakati hizo. So ni jiwe liliwekwa likafunga pale ambapo aliwekwa ndani. Lakini kulipopambazuka, Mary Magdalene, Mariamu yule mwingine wakaenenda kutazama alikowekwa Yesu Kristo. Verse 2, tazama palikuwa na tetemeko kubwa, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivigirisha lile jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiwe hili wapendwa, linasimamia jambo ambalo limetufungia katika maisha. Maana lilifunga pale Yesu aliwekwa asitoke. Walimfungia asitoke. Hawakujua kwamba yeye ni mwana wa Mungu na hakuna jiwe lingemzuia. Glory to God. Waliliweka wamzuie asitoke, wamuue na bado wamfugie. Lakini Biblia inasema kwamba malaika akashuka akaliondoa lile jiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mawe ambayo tumewekewa kwa maisha ambayo inazuia tusonge mbele, ambayo yaweza zuia tuone mbele. Lakini asubuhi ya leo, kwa kufufuka kwake Yesu Kristo, mawe yote tuliyowekewa imeondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kizuizi chote ambacho umewekewa, aidha kwa biashara, aidha kwa familia yako, hata kwa mila zenu, chochote ambacho kinaweza kukuzuia kimeondolewa asubuhi ya leo. Malaika akashuka akaliondoa lile jiwe. Wapendwa, niwaambie, hata hilo jiwe halingezuia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hilo jiwe halingezuia Yesu. Amen. Mwimbaji mmoja anaimba kwamba sio mishumari iliyomshikilia pale. Amen. Ti mishumari yamunyitĩrĩire harĩa. Maana alipigiliwa mishumari pale kwa msalaba. Si mishumari ilimzuia. Yesu Kristo alikuwa na nguvu ya kutoka, lakini lazima angepitia njia ya msalaba akamilishe vile kulivyoandikwa. Haleluya. Kwamba atakuja kwa mwili wa mwanadamu, aingie kwa mwili wa mwanadamu, atufie msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika kufa kwake kulikuwa dhahiri kwamba alikuwa mwanadamu. Amen. Kufa kwa Yesu Kristo msalabani kunadhihirisha kwamba alikuwa mwanadamu, lakini kufufuka kwake kunadhihirisha alikuwa Mungu. Glory to God. Aliteswa kama mwanadamu, alisikia uchungu, alichapwa mijeredi 20 na 38. Si ndivyo huwa inasemekana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Biblia alipigwa mijeredi.
Mwili wake ukatoka damu. Kwa hivyo alikuwa mwanadamu. Kufa kwake alikufa kama mwanadamu, lakini kufufuka, glory to God, alifufuka kudhihirisha kwamba alikuwa Mungu. Glory to God. Asubuhi ya leo tunaposherehekea ama kukumbuka kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo, tunajua kwamba kuna mambo haitatusumbua katika maisha. Kuna mambo haitatuzuia katika maisha. Kuna madeni inaenda kuondolewa. Kuna mikosi inaenda kuondolewa. Kuna magonjwa inaenda kuisha. Glory to God. Alifufuka kutoka kaburini. Na ndiposa malaika akawaambia kina Mariamu hapo chini, mnatafuta aliyefufuka kwa wafu. Amefufuka kama vile alivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Glory to God. Tusome Isaiah 53. Isaiah 53. Isaiah 53 verse 3. Isaiah 53 verse 3. Inasema hivi: alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Ni kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kama kitu. Mstari wa 4, hakika, nataka tusikie hapa. Hakika, we, kuna ya Kiswahili? Oh, hakuna. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Haleluya. Nataka kurudia tena kwa sababu nataka hii maneno iingie ndani yetu. Mstari wa 4, hakika ameyachukua masikitiko yetu. Semeni amen. Amejitwika huzuni yetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake mijeredi sisi tumepona. Haleluya! Kwa kupigwa kwake tumepona. Kwa hivyo leo hakuna magonjwa inafaa kukaa kwa miili yetu katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote vile inavyojiita haina nguvu asubuhi ya leo, in the name of Jesus. Maana kwa kupigwa kwake mijeredi sisi tumepona. Ni nani aliye hapa ambaye mwili unaumia? Apokee uponyaji katika jina la Yesu. Ni nani hapa, hata wale wanatutazama, and you are sick this morning, receive your healing in Jesus name. Hallelujah. Masikitiko yetu aliyachukua, huzuni yetu akajitwika. Kwa hivyo usikuwe na huzuni tena. Yesu Kristo alibeba huzuni yako. Glory to God. Masikitiko yetu, ile stress, depression, mawazo mingi, masikitiko, Yesu Kristo aliyabeba. Glory to God. Asubuhi ya leo tutoke hapa watu wakiwa huru. Tusiwe na masikitiko, tusiwe na huzuni, tusiwe na wasiwasi. Yote iliangikwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema yote yamekwisha, madeni yamekwisha, mikosi imekwisha. Glory to God. Chochote ambacho kinakusumbua pale msalabani kiliangikwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome the next verse very fast. Galatians chapter 3. Galatians chapter 3 verse 10. Galatians chapter 3 verse 10. Nikubalie nisome ya Kiswahili, si ndio? Ndio naona kama ina flow vizuri. Lakini hapa kuna Kiswahili, si ndio? Bible show. Haya, sawa.
Haya, Galatians chapter 3 verse 10. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Mstari wa 11, na dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Mstari wa 13, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Simusikie hiyo. Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Sikia hapo. Cursed is the man who is hanged on the tree. Hivyo ndivyo Biblia imesema. Cursed is the man who is hanged on the tree. Yesu Kristo aliangikwa katika mti ama msalabani. Kwa hivyo he was seen as cursed. Alionekana aliye na laana. But I want us to get something here. Kuna vifo mingi ama kusurubiwa kwingi Yesu angechagua, lakini akachagua aangikwe msalabani ndio awekelewe laana ambayo sisi tungewekelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akabeba laana ambayo sisi tungeibeba, akaangikwa msalabani kama vile imeandikwa, kulaaniwa ni aliyewekelewa juu ya mti. Akabeba laana yote ambayo sisi tungeibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. There were many deaths that Jesus could choose of being, but he chose to be hanged on the tree to redeem us from the curse. Akakubalia kuangikwa msalabani kwenye mti, abebe laana yetu, ndio sisi tukombolewe kwa hiyo laana. Bwana Yesu asifiwe sana. It is a lot that Jesus did for us. Ni mengi sana Yesu alitufanyia msalabani. And that's why this morning tunataka tutembee watu ambao wako na ushindi. Usikubali kwenda hivi kama umeinama. Utembee majestically. Inaitwa majestically, Samson. Utembee kwa madaha. Hallelujah. Ukijua kwamba kile Yesu alinifanyia msalabani. Hallelujah. Alifanya once and for all. Akamaliza na hawezi rudi tena msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo alifanyika laana ndio sisi tukombolewe kutokana na laana. Wapendwa, nataka kuwatangazia kwamba hakuna laana ambayo itakupata katika jina la Yesu. Maana yote kupitia Yesu kwa msalabani aliibeba kwa niaba yetu. Hata kama babu alinena, hata kama shosho alinena, grandfathers, hata kama walinena ancestors, wale ambao hukukuta bagoge, kama kuna kitu walinena, tunatangaza asubuhi ya leo kwa msalaba wa Yesu Kristo, laana hiyo ilikatika. Na Isaia mstari wa 7 verse 7, chapter 7 verse 7 inasema, neno hilo ambalo lilinenwa halitakuwa na halitasimama. Kwa hivyo kama kuna maneno yalisemwa, glory to God, hayatasimama juu ya maisha yetu, juu ya watoto wetu, juu ya uzao wetu, katika jina la Yesu. Glory to God. Anything that was said against our future, it will not stand in Jesus' name. Wengine wetu hatukukuta akina guka. Amen. Wengine wetu hatukukuta akina shosho. Na hawa wengine wanaitwa, tulikuwa tunawaita maito, eh? Ama nene. Hatukuwakuta. Lakini kama kuna neno lilinenwa kinyume, asubuhi ya leo tunakata hicho kitovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile mtoto hukatwa kitovu, awe separated na mama, aishi maisha yake, hata nasi asubuhi ya leo twakata hicho kitovu katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kinaweza tushikanisha na laana ya babu zetu, tunakata hicho kitovu Katika jina la Yesu. Na tunatembea katika uhuru, tunatembea katika nguvu za ufufuo. Acha nimalizie na hii 2 Corinthians chapter 8 verse 9. 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Tumalize na hii sasa, alafu tuombe katika jina la Yesu. 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Aya, tusome hii. Umetuwekea? Aya. For we know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, that you through his poverty might be rich. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiuliza mtu hapa unataka aje katika maisha, ataniambia mimi pastor nataka kutajirika. Na si vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kichere, Jerry. Ndivyo vijana wanasema siku hizi. Nataka kichere. But now listen here. Yesu Kristo. Nataka kusoma ya Kiswahili iingie vizuri. 8:9 nasema hivi. Maana mumejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. Alifanyika maskini kwa ajili yetu. Aya. Ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Glory to God. Alifanyika masikini, aliingia kwa umasikini, alionekana mtu ambaye hana chochote kwa ajili yetu. Ndiposa katika huo umasikini sisi tuingie kwa utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Today in Jesus' name we want to declare financial breakthrough in our lives. Katika jina la Yesu Kristo. Popote ambacho unafanyia kazi, uende uone mkono wa Bwana. Uende uone nguvu za Bwana. Na kama hujaajiriwa, milango ifunguke. I declare favor of opening upon you in the name of Jesus. Kwa kufanyiwa maskini akatuingiza kwa utajiri. Haleluya. Kwa hivyo umaskini sio sehemu yetu. Madeni sio sehemu yetu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Romans chapter 8 verse 11 inasema, we have the spirit of him who raised Jesus from the dead. Tuko na roho ya yule alifufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. We have the spirit of resurrection in us. Nataka tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. Kwa sababu tunaamini kwamba hata kama umenyang'anywa kitu, hata kama umepoteza mali yako, kupitia kufufuka kwa Yesu Kristo tunapokea urejesho katika jina la Yesu. Chochote ambacho tulipoteza kinarejea in Jesus name. Somebody say amen. Leo tunapokea haki yetu. Pahali haki yako umenyang'anywa, leo upokee haki yako. Pahali kuna magonjwa, upone asubuhi ya leo, upokee afya nzuri in Jesus mighty name. Tupokee amani yetu, tupokee utajiri wetu, tupokee kufaulu kwetu. Pahali ulifika ukasikia kumekauka, asubuhi ya leo huo ukavu umeondoka, huo uzito umeondoka. Inua mkono wako juu, ambia Bwana, najisalimisha kwako. I surrender myself to you. I surrender to you, O God. Ulinifia msalabani, na asubuhi ya leo nakumbuka kufufuka kwako. Ninaomba mambo yafufuke. In the name of Jesus, mambo ambayo yamekufa yafufuke katika maisha yangu, yafufuke katika ndoa yangu, yafufuke kwa biashara yangu, katika jina la Yesu. Hata huduma yangu ninatamani kuomba, lakini hujakuwa ukiomba vizuri. Asubuhi ya leo pokea nguvu ya ufufuo, pokea nguvu ya ufufuo, upenyo, baraka na ushindi katika jina la Yesu. Pahali shetani alikutesa, asubuhi ya leo twamtangazia hana nguvu Katika jina la Yesu twamtangazia hana nguvu, hana uwezo. Tunapokea haki yetu, tunapokea afya yetu, tunapokea utajiri wetu. Kwa kupigwa kwake mijeledi tunapokea uponyaji. We are healed, we are healed, we are healed, we are healed in the name of Jesus. Philippians inasema kwamba akapewa jina kubwa lililo juu ya majina yote. Ha, haleluya! Jina la Yesu liko juu ya majina yote. Ha, sijui ni jambo gani ambalo unapitia na umelipatia jina fulani. This morning I want to tell you, jina la Yesu liko juu ya majina yote, liko juu ya majina yote, na kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri in the name of Jesus. Lord, we thank you this morning. Thank you for your name. Umesema umeinua jina lako kuliko hata neno lako. Oh, we are calling the name of Jesus. Afungua kinywa chako, liite jina la Yesu, liite jina la Yesu. Declare the name of Jesus this morning. Declare the name of Jesus lililo juu ya majina yote, majina ya kansa, majina ya arthritis, majina ya mifupa, magonjwa ya damu yako chini ya damu ya Yesu, yako chini ya jina la Yesu Kristo. Tunapokea ushindi sasa katika kila hali. Twapokea nguvu ya ushindi, twapokea amani ya Bwana, twapokea utajiri kwa biashara zetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, twasema ni asante. Inua mkono wako juu tunapoomba pamoja. Twakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa kumtoa Yesu Kristo atufie msalabani. Tunajua kwamba ni sisi tulipangiwa kufa, lakini Yesu Kristo ukafa kwa niaba yetu. Twataka kujitoa kwako asubuhi ya leo. We want to pledge an allegiance to you. The Lord, you our Lord and our Savior. Wewe ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na asubuhi ya leo, vile ulitoka kwa wafu, vile ulifufuka, tunanena ufufuo katika kila sehemu ya maisha yetu. Twanena ufufuo, chochote ambacho kimekufa kifufuke tena. Ukatuma Ezekieli kwenye mfupa mikavu, akanenea yote iliyokuwa imekauka. Hata nasi asubuhi ya leo, yaweza kuwa hali ya pesa yetu imekauka, yaweza kuwa amani kwenye familia imekauka, yaweza kuwa afya yetu imekauka, lakini asubuhi ya leo, oh God, twanena nguvu za ufufuo, twanena nguvu za ufufuo katika jina la Yesu Kristo. Mifupa mikavu ipokee ufufuo in the name of Jesus. Biashara zetu zipokee ufufuo, ndoa zetu zipokee ufufuo, kazi ya mikono yetu ipokee ufufuo in the name of Jesus. Baba, tumekataa aibu, tumekataa huzuni, tumekataa stress na depression. Biblia inasema kwamba alibeba masikitiko yetu, huzuni yetu akajitwika. Asubuhi ya leo twatangaza hatuna huzuni tena, hatuna masikitiko tena, hatuna shaka tena in the name of Jesus. And we declare we are victorious. We are more than conquerors. Sisi ni zaidi ya washindi, sisi ni zaidi ya washindi katika jina la Yesu. Baba, nabarikisha hawa washirika, wainulie uso wako kuanzia dakika hii na kuendelea, ukainue biashara zao, ukainue biashara zao financially, wainuke in the mighty name of Jesus. Mikono yao ukawapatia increase and multiplication in Jesus name. Chochote wataguza kiongezeke, kama vile Yusufu aliingia kwa Potifa, chochote aliguza kikanawiri. Vile Yakobo aliingia kwa Laban, akiguza kondoo zinaongezeka. Hata wao wapendwa, mikono yao chochote wataguza.
Kitaongezeka katika jina la Yesu. Na wanenea increase in their life, na wanenea multiplication in their businesses in the mighty name of Jesus. Hata kwa miguu yao ninanena speed, ninanena mbio katika jina la Yesu. Tumekataa ulegevu wowote. I declare divine speed in their life in the name of Jesus. Kwenye mioyo yao ninanena hekima ikatawale mioyo yao, na katika mawazo yao wakakuelewe na wakakufahamu. Father, we thank you, we honor you, we bless you. In Jesus' mighty name we pray and believe. Amen. Kama uko mgonjwa katika jina la Yesu, nataka uguze pahali uko mgonjwa. We believe together. Ukiwa tu pahali uko, if you are sick, touch where you are sick in Jesus' name. Pahali kuna maumivu, paguze tu kwa imani. Touch it by faith in Jesus' mighty name as we pray together and believe God. Baba, ni asanti asubuhi ya leo. Ulipigwa mijeredi na tukapokea uponyaji. Na sasa natangaza huo uponyaji katika mwili wa my sister, katika mwili wa my brother. Kuanzia dakika hii hayo maumivu yakauke. In Jesus' mighty name, I declare total healing. I declare total healing. Kutoka kichwa hadi kidole cha mguu. Natangaza uponyaji. Natangaza afya njema katika jina la Yesu Kristo. Receive your healing, my brother. Receive your healing, my sister. In Jesus' name we pray and believe. Tupige Bwana makofi mazuri